Yaani hawezi kuchukua ubingwa bila kukutana na Mpanzu. Sio, umeelewa? Yaani hawezi Yanga kuchukua ubingwa bila kupimwa na Mpanzu.
Yanga
Simba hii hapa hii apatikane. Ushaelewa? Simba hii hapa hii apatikane refa ambaye anajielewa. Twende pale kwa Mkapa pale. Hata kiweka saa ngapi ya usiku. Hii ni timu ambayo haina ugenini, haina nyumbani. Hii sio Marumo ambayo unaifunga inakwenda kushuka daraja.
ya South.
Hii ni timu ambayo inajielewa. Hii ni timu ambayo imewekezwa. Ule ni mkwala tu. Ile saikolojia kuwatoka mchezoni watu na kweli kutoka mchezoni. Sio, umeelewa? Yaani ile saikolojia kwa kuwatoa mchezoni, unaweza kufanya kitu ambacho hata wakati una yeye mwenzako kamtisha.
Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba Ndonya. Tunakwenda kuyapiga yale maswali ama story za kimichezo. Kaka, uko poa kabisa?
Yaani niko poa kabisa.
Ah, mbona kama umepoa ndugu yangu, unaniangusha, unajua sijakuzoea hivyo.
Sijapoa. Sijakuangusha. Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri. Yaani very comfortable.
Au Simba kagoli kadogo kale kamoja kana kunyong'onyesha,
Sio kweli. Kagoli kamoja akanyongonyeshi.
umepiga changuruwe
Changuruwe akinyongonyeshi kwa sababu hii michuano inatakiwa kwako usiruhusu goli.
kimoja tu kaka.
Pata goli moja lakini usiruhusu goli. Endapo Simba akitoka 1-1 hapo kidogo ingenyongonyesha, lakini Simba mpaka sasa hivi hana goli moja. Sawa? Ana goli moja, hajaruhusu goli hapa nyumbani. Kwa hiyo tuna uhakika kule kwao wale wa Mazulu tutawatandika.
Uhakika mnaotoa wapi?
Uhakika upo kwa sababu tuna watu kama kina Mpanzu.
Ambao walikuwa wanaomba sabu wengine.
Nimekuambia uhakika upo, tuna watu. Hiyo kwamba sababu ni kawaida kwa sababu mchezaji unataka hata kama gari kuna muda anapata injury inabidi ufanye marekebisho. Yule mchezaji alipata injury mle ndani. Sawa, dakika za mwisho aliomba sabu, kocha akamwambia endelea. Sawa. Lakini ile haijawahi kujitokeza kama vile kwenye mechi zote ambazo amecheza. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida tu, inatokea kwa siku kama vile. Yep.
Inaonekana kama Fadlu anataka wasauzi wenzie waendelee katika hatua inayofuata. Mtoto anaomba sabu, anambia tulia, ufie uwanjani.
Hamna, ile inakuwa kutokana na uwezo wa mchezaji. Kocha anaweza akaamini kwamba wewe unaweza, una kitu, kwa sababu baada ya kutoka nje akamuulize tena, tukutoe kweli umeumia sana au vipi? Baada ya kupoa kidogo akamwambia mimi naweza kuingia uwanjani, akaingia uwanjani kweli akaendelea kucheza mechi. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana. Yeah.
Okay, lakini pia tumeona kuna baadhi ya wachezaji kama Shabalala na mwenyewe alikuwa kaflop mpaka katolewa na sio kawaida yake. Na ile ni chochoro ambao magoli mengi ya Simba tunaona mnafungiwa kule kwa Shabalala. Umri ni namba Ndonya.
Sawa, umri ni namba, lakini kama nilivyokuambia inatokea mechi mchezaji ana drop, mchezaji anakuwa hayuko sawa dakika 90 inabidi ufanyie sababu, ndio maana kawekewa sabu.
Umri umeenda bwana.
Sio umri umeenda sawa, lakini mchezaji ambaye ni tegemezi ndani ya Simba hajachoka bado.
Kashachoka yule.
Akichoka atakwambia, au akichoka kocha atamuona.
Ndio tunaona sasa ana flop.
Ameflop si mechi moja, si mechi moja, zote kamaliza. Ile juzi kwa ile flop, ile zote kamaliza. Kwa hiyo ndio maana kwambia kawekewa sabu. Kuna wachezaji wa sabu kama vile ikitokea mchezaji mechi imemshinda anabadilisha na kwa mwingine. Kwa hiyo hamna shida yoyote ile kwa Shabalala.
Mtawaweza South kule. Kocha wao Steve Barker anasema Simba ni mpinzani mwepesi sana. Kwa hivyo asitarajie chochote hapa. Tuna imani tunaendelea hatua inayofuata. Huyo Steve Barker, kocha wa Stellenbosch.
Haya maneno si yapo kila siku. Kwa hiyo akuambiaje sasa? Kwamba sisi mechi tumeshindwa au sisi kutolewa nyumbani kwetu? Hawezi, lazima aitishe Simba, lakini Simba hawezi kutishika kwa sababu Simba ana michuano mingi ameipitia, ana nchi nyingi amepita. Hapo South Africa yeye anapomjua, Misri anamjua, yani Waarabu wenyewe wanamjua kwamba Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo wale ni lazima wawatishe Simba, lakini Simba hatuwezi kutishika kwa sababu Simba michuano hii ndio ya kwetu sisi. Na tunapokutana timu yoyote Afrika wanajua kwamba Simba ni timu aina gani. Wanajua kwamba Simba ni timu aina gani, Tanzania ni sehemu aina gani. Wanakuja kwetu. Hii ni timu ambayo haina ugenini, haina nyumbani. Tena msimu ndo kabisa tunaona kama kina timu wako vizuri, akina Mpanzu wako vizuri, akina Chazi hawa. Kama vile kama sio Dese Mukwala basi nakuta Ateba Mbida. Hao wote wasumbufu tu. Kwa hiyo tutachagua kuwekea nani? Ateba kuwekea Mukwala. Hao wote ni watu hatari.
Au Budo.
Au achana na Budo, Budo si sabu. Kuna watu ambao wanaanza. Na huyu unaelewa kwamba kianza ameanza kama kina Fabrice Ngoma, kina Yusuf Kagoma, hawa akicheza ni kama wachezaji. Kwa hiyo sio shida yoyote kwamba Simba imekamilika kila idara.
Ndio maana mkaamua mumfanyie roho mbaya Aishi Manula.
Aishi Manula issue yake.
Safari ya mnazotoka Aishi Manula mnamwacha nyumbani.
Aishi Manula issue yake anajua viongozi.
Hata nyie mnaijua.
Mimi kama mshabiki ukiniuliza mimi kama Aishi Manula,
Mnaijua hata nyie.
mimi sijui. Wanajua viongozi kwa sababu Aishi Manula Mwanzo alisema injury.
Roho mbaya mnamtafutia.
Akapona, akaingia mazoezini. Lakini sasa hivi sijui kinachoendelea ni kitu gani.
Mbona issue ya Faisal pekee mlikuwa mnaiongelea na hamjasema anajua viongozi wa Yanga
Faisal aliongea mwenyewe kwamba mimi nchi yangu iko hivi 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 na sitaki kurudi Yanga.
kwamba
Manula hajawahi kuongea siku moja. Akasema jamani, mimi ndani ya Simba mpaka mimi nakaa benchi atuona viongozi kwa sababu 1 2 3. Hajawahi kusema. Angesema sisi wengine ambao tuko ndani sana ya uongozi tungejua kwamba kuna issue iko wapi. Kama kumtetea tungemtetea, kama kumkosoa tungemkosoa. Lakini Manula mpaka sasa hivi hajaongea chochote. Sawa? Na media kwamba jamani mimi na shida fulani na shida fulani na shida fulani. Angesema tungeangalia kama ni madhaifu yake, madhaifu ya viongozi, sisi tungesema. Sisi wengine kama tuelewe kwamba hatuna zile mbambamba. Mtu akikosea tunamnyoosha kwa wewe umekosea.
Ndonya wenzenu waliwatoa South Africa na waliwapiga nje ndani. Kwa Mkapa alikufa goli 2 na kule kwa akaenda kuonyesha goli za kutosha. Nyie kagoli kamoja. Matumaini yapo goli Ndonya.
Hii usiseme wenzetu.
Wenzenu mashindano si ndio haya haya.
Nimekuambia usiseme wenzetu. Hii sio Marumo.
Kwani Maluma anatoka ligi gani?
Nisikize kwanza. Hii sio Marumo ambayo unaifunga inakwenda kushuka daraja.
Ya South Africa.
Hii ni timu ambayo inajielewa. Hii ni timu ambayo imewekezwa.
Nafasi ya 5 hiyo.
Nimekuambia, tunaona nafasi ya ngapi?
Ya 5.
Nafasi ya 5 South Africa. Marumo alikuwa nafasi ya ngapi? Marumo alikuwa anashika mkia na baada ya pale tu ikaporomoka. Sasa hii ni timu ambayo inajielewa. Nafasi ya 5 South Africa. Nina mwekezaji ambayo ana hela kawekeza pale, kuna timu ambayo kuna wachezaji ambao wanajielewa pale. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo sisi kwamba sisi wenzetu walikuwa South Africa wakashinda sijui wakashinda nyumbani wakashinda kule. Usichanganye.
Kwamba Yanga walikutana na vibonde.
Makande yale, hii biliani, yale makande, hii biliani.
Walikutana nini?
Hiki chakula ambacho tunajielewa, yale makande, hii ni biliani, hii ni timu ambayo inajielewa. Waangalia wachezaji, angalia namba. Sijui mnaelewa, angalia namba za wachezaji, angalia namba ya timu. Timu mpaka sasa hivi imeingia tu msimu wa kwanza mashindano ya kimataifa, mpaka sasa hivi inacheza nusu finali, inagombea kucheza finali.
Si kwamba mmewaiga Yanga sasa, kwamba Yanga walicheza mpaka finali na nyie mnawaiga taratibu ili mje na medali.
Hatuwezi kuwaiga Yanga na Simba haitatokea hata siku moja kuwaiga Yanga. Yanga labda wachukue ubingwa nchi, kwa sababu kama kuwaiga Simba ndio wa kwanza kucheza finali. Sio, unaelewa? Simba ndio wa kwanza kucheza finali shirikisho.
Mbona picha tuzioni sasa zile mki?
Picha huwezi kuziona sababu kwa wakati huo na sasa tofauti. Hata Yanga nakuambia amechukua ubingwa mara 30 mfululizo, mara 30.
Mcheza zamani sana.
Ukimwambia leo tuoneshe picha ya kwanza unachukua ubingwa atakuonyesha.
Kombe la kwanza hawezi kuionyesha.
Kombe la kwanza hawezi kuonyesha. Ya pili.
Hawezi.
Kwa hiyo ukiambiwa kuna watu, hata mimi leo hii hata kama usipige picha, nikiambia mwanangu kwamba Yanga alicheza finali siku mwaka fulani, anaweza kadibishia, anaweza asibishie.
Akwambia
Yaani maamuzi yake kama kwamba uongo au sio uongo. Lakini nitamwambia kwamba Yanga alicheza finali mwaka fulani. Simba nimesikia kwamba alicheza finali mwaka fulani kwa sababu kipindi hicho walikuwa wakubwa wangu mimi. Na wameniambia kwamba Simba amecheza finali mwaka fulani.
sio kwamba mnaenda kumuuliza Hersi Said bwana mlifikaje finali nyie? Anza kuwapa notes taratibu.
Hapana, Simba mpaka sasa hivi, Simba mpaka sasa hivi ndio kioo cha Afrika Mashariki na Kati. Ndio timu ambayo inaangaliwa Afrika Mashariki na Kati kwamba hii ina muongozo kutuongoza sisi kwamba tuna uwezo kufika sehemu fulani. Simba ndio kioo, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hiyo nielewe kwanza waandishi wa habari.
Yanga unaitoa
Yanga huwezi kuweka pale, utawekaje pale? Ndio maana hata timu za nje ukiambia Simba na Yanga timu gani ambayo unaweza ukaipenda kucheza naye kimataifa, atakwambia Simba mimi siitaki, kwa sababu wanajua Simba ni timu aina gani.
kwamba ni ngumu kwa sababu mnafanyaga vijuju vyenu vile.
Ni ngumu mno. Hiyo utajua wewe sasa. Kama vijuju kama ni nini utajua wewe, lakini Simba mimi ninachoamini mimi ile ni plani tu ya game kuwatisha watu.
Ndonya mlichoma moto South Africa ndio katikati ya uwanja.
Ni plani ya game kuwatisha watu.
Kamduara mkaweka.
Mimi ninachoamini mimi timu kusajili wachezaji wazuri, mimi siamini uchawi kwenye maisha yangu kwenye mpira. Kwa sababu kama ni uchawi, Nigeria ndio inasifika kwa uchawi duniani. Lakini kienda mashindano ya kimataifa, kombe la dunia, haipati chochote. Sio, umeelewa? Ukiniambia uchawi, mimi leo hii tubishane, mtu ananiambia bwana mimi hapa nataka nichukue wachawi, wewe chukua wachezaji. Yaani achukua wachawi wote duniani, mimi nichague wachezaji. Twende pale taifa tukakipige. Tena wanaambia kabisa bwana, si uchawi wetu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au shindi, nifanye hivyo hivyo, lakini dakika 90 tucheze pale. Na watoboi.
Mlimwaga vichumvi chumvi kwa Mkapa bwana.
Ule ni mkwala tu. Ile saikolojia kuwatoka mchezoni watu na kweli kutoka mchezoni. Sijui umeelewa? Yaani ile saikolojia kwa kuwatoa mchezoni, unaweza kufanya kitu ambacho wewe hata wakatacho huna, yeye mwenzako kamtisha.
Kumbe mnafanyaga makusudi.
Ule ni mtego tu kuwatisha watu.
Sasa mbona mnafanya makusudi ya kiuchawi uchawi?
Si ndio wanataka wao? Mama kiuchawi uchawi. Kwa hiyo unapeleka humo humo kiuchawi uchawi. Yaani wao wanataka kiuchawi uchawi, unapeleka humo kiuchawi uchawi. Mmechukua mbuzi, tumechukua mbuzi.
Na tucheze bila mbuzi.
Vile vizee vile.
Na vizee vipo mpaka leo kesho.
Mnapanda navyo ndege South.
Nimekuambia hivi, vile vizee havipandi ndege, viko hapa hapa.
Vinamaliza mambo.
Vile mechi yake hapa hapa. Vile vizee sio kwa sababu mechi ya kimataifa. Vile vizee vile mechi yake bidi waicheze. Na wako hapa hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwamba vile vizee mmeviandaa kwa ajili ya mechi ya dabi.
Vile vizee ni mechi ya dabi tu. Na sisi tulimwambia TFF mechi haichezwi bila mazoezi ya mwisho. Na mazoezi ya mwisho msafara wake ndio ule ule. Gari ya mbuzi mbele, gari ya Simba na wachezaji katikati. Gari ya mashehe 36 kwa nyuma.
Kwenye ule mchezo ambao Young Africans walicheza na Fountain Gate, baada ya mchezo kumalizika, rais wao na mashabiki walikuwa wanafanya hivi, wakimaanisha imebaki michezo mitatu ili wamalize ligi.
Sisi hatulijui hilo, watu watajua na TFF yao.
Wakwenu wameufuta.
Sisi hatulijui hilo. Sisi tunajua kwamba mechi ipo na itapangwa. Na Yanga hawezi kuchukua bingwa bila kucheza na Simba. Yaani hilo katu, kwa sababu anayepanga ndo anatoa ubingwa, ndo anatoa kombe. Kwa hiyo wao kama nasema kwamba Simba bado mechi tatu, mechi hizo za mchangani, sio za ligi kuu. Za ligi kuu bado mechi nne. Ya Simba lazima icheze. Yaani hawezi kuchukua ubingwa bila kukutana na Mpanzu. Si umeelewa? Yaani hawezi Yanga kuchukua ubingwa bila kupimwa na Mpanzu.
Yanga hawezi kufanyaje?
Yaani Yanga hawezi kuchukua ubingwa bila kupimwa na Mpanzu, bila kupimwa na Kibu, kwamba kweje wanastahili wachukue ubingwa au wasichukue ubingwa. Huwezi kukaa nyumbani, huwezi kukaa nyumbani tu unalala huko eti tupeni ubingwa wetu.
Kwa Yanga walimkimbia Mpanzu.
Ni matusi yale.
Kimbia Mpanzu.
Yale ni matusi. Sasa leo hii ukutane mbaba na mama wanagombania sisi ndio daladala, wote watakukaa. Ni matusi kwa mwanaume. Mwache mwanamke akae, mwanaume simama.
Kwa hiyo hapo unamaanisha nini?
Nimekuambia hivi, ukiona kwenye daladala mwanaume anakaa, mwanamke anasimama, mwanaume ni matusi yale. Mwache mwanamke akae.
Wamegombea siti.
Ndio wanafanya haya sasa, watakapewa siti wako nyumbani.
Kwa sasa Ndonya, kwa nini nyie Yanga wakishinda mnaanza kelele sijui wamenunua mechi mara hivi?
Ni matusi yale. Kwani jana hujaona?
Juzi ile kwenye mechi yao na Fountain Gate.
Hujaona?
So sima
Yule nimekuambia ile timu ya Fountain Gate ilikuwa inashuka daraja. Walijua kwamba sisi mechi na Yanga tunashuka daraja. Viongozi wa Fountain Gate hawajapokea simu. Sisi umeelewa? Viongozi wa Fountain Gate walipigiwa simu kutengeneza mazingira, wakakataa kupokea simu kwa sababu walijua tukipokea simu wakitufunga hawa tunashuka daraja.
ikawaje? Kwa hiyo kumbe
Baada ya viongozi wa Fountain Gate kuto kupokea simu, wakaenda kwa mchezaji muhimu ambaye yeye ndio anasimamia ile lango.
wakaenda kwa John Noble.
Yeye akamwambia, bwana sikiliza. Huwa chukua hii hapa hii. Punga huu hapa.
Mpe shemeji yenu.
Chinja mpe shemeji.
Shemeji yenu yule.
Sasa kumbe mambo akaenda. John Ndobo akatoa mwanga
Lakini yule kipa namba 2 na mimi mbona
kungwa na timu yoyote zaidi ya Kayoko. Simba hii haijawahi kufungwa.
kimbiliaga huyo.
Sio kukimbilia. Nimekuambia hivi, Simba hii hapa hii apatikane. Ushaelewa? Simba hii hapa hii apatikane refa ambaye anajielewa. Twende pale kwa Mkapa pale. Hata kiwe kama saa ngapi ya usiku, hamna timu yote kuisumbua Simba. Na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki na Kati wanajua kwamba hiyo kwamba sasa hivi Simba hamna timu ya kuisumbua.
Kwa Young Africans wanavyosema mechi zimebaki tatu, kuna moja wanaikimbia.
Kuna mmoja anakimbia hapa. Na hii mechi hawatataka kuicheza. Nimekuambia hii mechi hawatataka kuicheza hata siku moja. Si umeelewa? Yaani Yanga hatataka hata siku moja kuitaka hii mechi kuicheza. Endapo Mpanzu yuko fiti kama vile, endapo Kibu yuko fiti kama vile, Yusuf Kagoma yuko fiti kama vile, hawezi kuicheza hii mechi. Lazima wakataka kucheza mechi, wawaforce sana kucheza.
Shukrani sana.
Pamoja.